Kwa jina naitwa Adam Ndatulu, ni mfanyakazi wa taasisi ya kilimo AGCOT ambayo ilikuwa inaitwa SAGCOT. Leo hii siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 kwenye maadhimisho ya Nane Nane Morogoro, tumekuwa washindi wa kwanza na tumepokea hili kombe. Hili kombe tusingelipata bila wadau wetu ambao ni serikali, sekta binafsi na asasi za kiraia. Hivyo kwa niaba ya AGCOT na wadau wote ningependa kuwashukuru sana sana sana. Napenda kuwashukuru serikali yetu, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro, ambao kupitia wao waliweza kutufadhili tukaandaa hili banda la B2B, lakini banda hili lisingefanikiwa pia bila wadau wetu mbalimbali ambao wameshirikiana nasi kwenye kutoa mafunzo kwenye hili banda kuanzia tarehe 1 hadi jana tarehe 7. Kulikuwa na wadau wetu wa AWF, wadau wa mamlaka za serikali, TPHPA na wengine wengi sana ambao wametoa mafunzo mbalimbali ambao yameweza kuwanufaisha extension officers pamoja na wadau wengine tofauti tofauti. Hivyo nimesimama hapa mbele yenu leo kutoa shukrani kubwa sana sana. AGCOT ni mimi, AGCOT ni wewe, AGCOT ni kila mtu. Ndio maana inaitwa Public Private Partnership. Kwa hiyo bila sisi hatuwezi kuendelea bila wadau wetu ambao ni sekta binafsi kama nilivyosema, serikali, wakulima na asasi za kiraia kama AWF, IUCN, WWF na wengine wengi sana. Hivyo nitoe tena fursa hii kuwakaribisha na wadau wengine wengi waje kujiunga nasi, kwani tunaamini kilimo, mabadiliko kwenye kilimo hayategemei tu mtu mmoja, ni muunganiko kati ya mahusiano na wadau wengi tofauti tofauti. Bila mimi, bila wewe, mkulima mdogo hatuwezi tukamuinua. Bila mimi, bila wewe, serikali haiwezi kuendelea, haiwezi kupata mapato. Ni jukumu letu sisi kuinua kilimo na kutransform kilimo.
Kwa majina naitwa Alexander Mpwaga, nafanya kazi na African Wildlife Foundation. Tumeshiriki maonesho haya ya Nane Nane hapa viwanja vya Morogoro na kwa kanda hii ya Mashariki. Tumejaribu kuangalia kuonesha kila aina ya teknolojia mbalimbali kwa ajili ya suluhisho kwa wakulima, na masuluhisho hayo yalijikita kwenye mambo mbalimbali. Yapo ambayo yalijikita kwenye minyororo ya thamani kama kilimo cha kokoa, kilimo cha spices au viungo na mambo mbalimbali ambayo tulikuwa tunayaonyesha. Na hayo yote yalikuwa yanataka kuonyesha kuboresha tija katika eneo dogo, watu walime kidogo na watumie mbegu kidogo, maji kidogo na mavuno mengi. Lakini upande wa pili wasiende kwenye maeneo ya hifadhi, kwa sababu wanapotanua mashamba yao manake ile tija ikiongezeka, manake hakuna umuhimu, hakuna sababu ya kulima ekari nyingi. Kwa mfano, ukitumia mbegu bora unaweza ukapata mavuno ambayo ungelivuna kwenye eka 10 ukavuna ndani ya eka 3 au 4, itategemea na mnyororo wa thamani. Lakini pia tumesisitiza kilimo msitu, tumesisitiza afya ya mto, tumesisitiza namna gani tutunze mazingira, tumesisitiza kudhibiti taka hatarishi ikiwemo kutumia hiki kizimba. Tumesisitiza namna gani watu wafuge nyuki kwa ajili ya kuhakikisha wanajipatia kipato, lakini upande wa pili waweze kutunza misitu na rasilimali asili. Kiufupi, tumeangalia hata mambo mbalimbali ambayo wenzetu pia wadau mbalimbali walikuwa wanayafanya na wamekuja kwenye kuyaonyesha hapa. Ukiangalia kulikuwa kuna madarasa mengi sana yamepita kwenye vipindi mbalimbali, yamepita kwa watu wa TARI ambao watafiti mbalimbali wanaoonyesha teknolojia za utafiti, lakini pia walikuwepo watu watoa fedha ambao wamejaribu kuonesha namna gani kila mkulima anaweza kapata fedha, hasa zile ambazo zinahusiana na kijani. Kwa mfano CRDB kuna green financing ambayo wanatoa mikopo, na hilo ni jambo jema sana, wakulima washughulikie fursa hizo. Lakini upande mwingine tumeona wadau mbalimbali wa hifadhi ambao tumefanya nao kazi. Tumeona namna kama nilivyosema wanazalisha makopo kwa ekari ni makopo 4 mpaka maana yake kwa ekari 40, 40,000 kwenye kilimo cha mua wanazalisha makopo 160,000, ambapo sasa kama watatupa kwenye mito maana yake wanasababisha afya zetu ziwe tete. Lakini kilimo cha milimani, walime matuta, waangalie namna ambavyo kwa namna moja au nyingine tope lisijae halafu likasababisha watu Washindwe namna ya umwagiliaji, lakini uzalishaji wa umeme ukaathirika. Ajenda za kitaifa na mazao ya kimkakati tumesisitiza sana kwenye maonesho haya ya Nane Nane. Niwashukuru sana SAGCOT, niwashukuru sana wadau wote CRDB na wengine wote waliopita pamoja nasi. Niwashukuru sana AGCOT, niwashukuru sana wadau wote ambao walikuwepo kwenye mabanda haya ya AGCOT, kwa sababu tumefanya kitu kikubwa kwa pamoja. Na ukiangalia takwimu za haraka, tumewafikia watu zaidi ya 1518 kwa siku hizi 8. Lakini pamoja na hayo, zile session za darasani zilizoko online ambazo watu bado wana view zimefikiwa watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye media mbalimbali tumefikia watu mbalimbali. Kwa hiyo kuna media zaidi ya 5 ambazo tunajua coverage yake ni nchi nzima, ambapo tuna uhakika zaidi ya watu milioni 5 indirect watakuwa wananufaika na haya maonesho ya Nane Nane. Kwa hiyo ni kitu bora ambacho kinatakiwa kuigwa. Hii B2B inatusaidia sana kwa sababu inatuleta pamoja na tunabadilishana maarifa na taarifa pamoja, na tunapata zile teknolojia ambazo kwa wakati mwingine ukibaki nyumbani huwezi kuzipata popote isipokuwa Nane Nane.
Kwa majina naitwa Emmanuel Tadei, natokea Morogoro vijijini, sehemu moja naitwa Matombo. Tunashukuru kwa upambanaji wetu hadi leo hii tumefanikiwa kupata kombe.